Leo nimetembelea eneo la Amani iko Eastern Usambara. Hii ni baadhi ya misitu, maeneo yanaonekana katika eneo hili. Eneo linalopendeza sana lenye miti mirefu, tena miti ya asili inayopamba dunia yetu kwa upande wa Tanzania na hasa huku jimbo la Tanga au mkoani Tanga. Na uliona hivi inavyopendeza ni Emau Hill, ambapo Baba Stanislaus Baruti miaka kama 20 na kitu iliyopita alikuja katika eneo hili na kulinunua, na sasa amelioendeleza kwa kiasi kizuri kabisa. Ulionavyo tena hapa ni nyumba nzuri inavyoonekana. Imejengwa juu ya mwamba na bila shaka hivi ina msingi mkubwa kabisa. Sitaki kusema mengi, lakini tu kwa kifupi niseme eneo hili linapendeza, lenye miti mirefu, na ona bonde hilo ni natural resource. Unaweza ukafikiri natural reserve, lakini hii ni mali ya Kanisa Katoliki, umisionari wetu katika jimbo la Tanga. Tunamshukuru sana Baba Stanislaus Baruti kwa kazi nzuri aliyofanya katika eneo hili na tunampongeza sana Baba Baruti. Baba Baruti, hapa panaitwa nini hapa?
Hapa naitwa Emau Hill.
Panaitwa Emau Hill. Emau Hill ulianza mwaka gani?
Miaka ya 2000
Miaka 2000. Sasa ni miaka karibu takriban 21 sasa.
haswa.
Ndiyo. Katika eneo hili Baba Baruti, bila shaka ni eneo wewe kama misionari, lakini pia unaotangaza utalii wa kikanisa. Wako wageni wengi wanafika katika eneo hili?
Kabla ya corona walikuwa wanafika wengi, sasa wanafika kidogo kidogo, akiwepo wewe mmoja wapo.
Ndio. Ndio. Nashukuru. Nakumbuka na mimi kweli nilishafika hapa miaka ya 1999. Wakati huo nilikuwa frateri, nilikuja kutembelea eneo hili, tukazunguka mabonde haya, tukapita huko mapangoni, ukinionyesha njia au vituo vya hija ambavyo bila shaka baadaye tutakuja kuviona. Baba Baruti, unasemaje kuhusu tena watu kuja huku? Unataka sasa ndio tumemaliza biashara kwa sababu ya corona au tunaweza kufika tena?
Kwa sababu chanjo imetokea licha ya wasiwasi tulionao, wengine wana wasiwasi na nini, lakini kwa sababu chanjo imetokea, basi angalau solution imepatikana.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Tunaamini wanaochanjwa wanaweza wakaja kutoka nchi za nje, na ambao wanachanjwa huku nao wanaweza kuwapokea wageni.
Ndio. Ndio.
Kumfahamu Baba Monsinyori Padre Stanslaus Epimack Baruti. Alizaliwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 1954 katika kijiji cha Yamba, kata ya Mgwashi, wilaya ya Lushoto, mkoani Tanga, Tanzania. Wazazi wake ni Baba Epimaki Baruti na Mama Sabina Nyangusi. Elimu ya msingi na sekondari. Monsinyori Padre Stanslaus Baruti alipata elimu ya msingi na sekondari katika shule zifuatazo. Mwaka 1964 hadi mwaka 1965 alisoma darasa la kwanza hadi la pili shule ya msingi Yamba iliyoko wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga. Mwaka 1966 hadi mwaka 1967 alisoma darasa la tatu hadi la nne Bosha Mlola Lushoto mkoani Tanga. Mwaka 1968 darasa la tano Mlola Lushoto mkoani Tanga. Mwaka 1971 hadi mwaka 1972 darasa la tano hadi la sita Gare Lushoto mkoani Tanga. Mwaka 1972 hadi mwaka 1973 alisoma darasa la sita hadi la saba Lutindi iliyoko wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Elimu ya sekondari mwaka 1974 hadi mwaka 1977 kidato cha kwanza hadi cha nne Bihawana iliyopo mkoani Dodoma, Tanzania. Masomo ya upadre.
Monsinyori Stanislaus Baruti alipata masomo ya upadre katika sehemu zifuatazo: 1978 hadi mwaka 1979 kidato cha 5 na 6 katika nyumba ya malezi Gare Lushoto Tanga. Mwaka 1980 hadi mwaka 1982 alijiunga na seminari kuu ya Kibosho Moshi Kilimanjaro kwa masomo ya falsafa. Mwaka 1982 hadi mwaka 1983 alipata malezi ya kitawa katika ngazi ya unovisi kwenye nyumba ya malezi ya shirika la Mapendo Rosminian Maramba wilayani Mkinga mkoani Tanga. Mwaka 1983 hadi mwaka 1985 alijiunga na seminari kuu ya Segerea Dar es Salaam kwa masomo ya teolojia. Mwaka 1985 hadi mwaka 1987 alipata stashahada katika masomo ya teolojia katika chuo kikuu cha Mtakatifu Gregorina huko Roma, Italia. Mwaka 1987 alipata shahada ya udhamili elimu ya maisha ya kiroho chuo kikuu cha Angelicum huko Roma, Italia. Ya takatifu ya ushemasi. Monsinyori Padri Stanislaus Baruti alipewa daraja la ushemasi tarehe ya 13 mwezi wa kwanza 1989 na askofu mstaafu Telesfori Mkude wakati akiwa askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga katika kanisa kuu la Mtakatifu Antoni wa Padua Chumbageni la upadre. Monsinyori Padri Stanislaus Baruti alipewa daraja takatifu la upadre tarehe 17 mwezi wa 7 1989 na askofu mstaafu Telesfori Mkude wakati akiwa askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga katika kanisa kuu la Mtakatifu Antoni wa Padua Chumbageni, Jimbo Katoliki la Tanga. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 2020, Padri Stanislaus Baruti alikuwa miongoni mwa mapadre 6 wa Jimbo Katoliki la Tanga waliotunukiwa tuzo ya utume uliotukuka katika kanisa Monsinyori na Baba Mtakatifu Francis. Monsinyori Padri Stanislaus Baruti alitumwa kufanya utume katika sehemu zifuatazo: 1988 hadi mwaka 1989 alifanya utume katika seminari yetu ya jimbo ya Soni Seminari kama baba wa kiroho. Mwaka 1989 alitumwa kuwa paroko msaidizi katika parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Mwaka 1990 hadi mwaka 1996 Monsinyori Padre Stanislaus Baruti alikuwa mhasibu mkuu wa jimbo na mlezi wa wagonjwa jimbo. Mwaka 1996 hadi 2022 Monsinyori Stanislaus Baruti alikuwa mkurugenzi wa elimu jimbo. 1996 hadi mwaka 2022 Monsinyori Padre Stanislaus Baruti alikuwa paroko wa parokia ya Bikira Maria wa Amani iliyopo Amani wilayani Muheza, Tanga. Wasifu huu umeandaliwa na media ya parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Jimbo Katoliki la Tanga. Sahau kufuatilia matukio mbalimbali ambayo tunayaweka katika media yetu hii. Asante, Mungu akubariki sana. Misa ya kumwombea mpendwa wetu Monsinyori Padri Stanislaus Baruti itarushwa moja kwa moja kupitia media yetu hii, pia na misa ya maziko siku ya tarehe 17 mwezi wa 6 2022.